Basi wamenivamia wote. Na hapa nataka kuwakwepa hivi, wamenipiga mkononi. Ina maana pale ningegoma, mimi ningekufa.
Du. Kwa muda ambao ulikuwa unajitahidi kuna niliu kuomba msaada kulikuwa hakuna hata mtu mmoja.
Sijapata msaada mwanangu. Kipindi hichi cha kilimo, kila mtu yuko shambani. Hamna msaada wowote. Hata kama ningekufa pale, ningekufa peke yangu, hamna hata mmoja angeshuhudia. Kwa sababu hamna mtu hata mmoja hapa kijijini.
Du, pole.
We acha. Kwa hiyo mwanangu, naomba jihadhari. Jihadhari na hili tukio lilokuwepo sasa hivi.
Sawa mama, mimi nimekuelewa hivyo ulivyoniambia kwa taarifa hiyo ulionipa fupi tu nimekuelewa na ili mradi naona wapate kujua na tujihadhari.
Basi mwanangu ni hilo tu.
Sawa basi mimi acha nifike nyumbani hapo.
Lini takula mbivu, mwisho wa siku niishi kwa amani. Kitandawili tega tegwa tego, nijue nilipokosea. Kivuli changu mwenyewe kinanipa misala kila siku. Kivuli.
Kaka.
Dada.
Safi. Kaka. Tokea natokea ndani mpaka nafika hapa na kufanyia hivi. Kakaangu, unione. Unaanza nini?
Kwa dada, nina mawazo mengi sana. Yaani kila nikitafakari nahisi bado kichwa kinaniuma kwa mawazo. Sababu naona kila maisha yetu tunarudi kukaa hayaeleweki. Mimi nilikuwa na wazo bora nikuache, mimi nitoke kidogo. Mimi nikatafute, leo tunapokaa tunaangaliana uso.
Kaka, nataka uondoke.
Ndio dadangu.
Uondoke uende wapi?
Niende mjini, labda naweza nikapata kazi huko. Nikipata hela, naweza nikakurushia kwenye simu ukaanza kutengeneza maisha. Kuliko tunavyozidi kuangaliana hapa.
Mimi nimekukuta. Hivyo kaka, hizi tabia utaendelea nazo mpaka lini? Yaani wewe tangia mama afariki, umekuwa wewe ndio mtu ambaye unamiliki hivi vitu, yaani kila kitu ndio unajua, ushauza nyumba, ushauza mashamba, yaani sema hata siku yako unachokifanya hata kielewi unachofanya, unafanya nini kwa pesa?
Dada, sikia nikwambie. Mimi ni mwanamume, mwanamume ndio mwenye ukoo. Wewe ni mwanamke, mwanamke ni ndugu, sawa eh? Sasa mimi ndio mwenye jina la ukoo, mimi ndio nastahili kuuza kila kitu na nikaendeleza ukoo. Kama ni kuharibu, mimi ndio nitakayeharibu ukoo. Wewe ni mwanamke tu, wewe unataka nini?
Kwa nini kwa mimi mwanamke sina haki na hivi vitu vilivyoacha, si ndio? Sasa sikia nikwambie kitu. Kama unataka kuuza kitu ambacho unachokiuza wewe, bora utafute mke uoe.
Kaka, baba na mama walipofariki walituacha mimi na wewe. Uondoke unaniacha na nani? Afu isitoshe kakaangu, sina mume mimi wala sina mtoto. Wewe ndio mchangamsha humu ndani kama sio wewe kakaangu. Mimi nakuomba kakaangu, niko chini ya miguu yako. Naomba usiondoke ukaniacha peke yangu. Kwani mimi nimeridhika na maisha kakaangu? Kuna hata siku moja mimi nilikulalamikia kwa jirani leo kaka tumelala njaa?
Sana kulalamikia, lakini sasa dada, wewe alihitaji na maisha haya. Na wakati wenzetu wanapiga hatua kila kukicha. Sisi tukiamka miogo, matembele, miogo, matembele. Wewe umeridhika, unasema niendelee kukaa hapa. Mpaka lini maisha haya?
Kaka, mimi nimeridhika 100% kwa mia. Tuishi tu maisha yetu haya, ila kaka naomba usiniache peke yangu.
Ah, sawa. Mimi siwezi kukupinga. Kama wewe umeamua hivyo basi sawa.
Wewe unakubali. Haya kaka, mimi nashukuru kwa kunielewa.
Sawa.
Basi haya, jana pale nimebakisha mihogo uani. Ngoja nikaiangalie ni menye nichemshe tupike kaka.
Haya, wewe mimi nakachemsha, mimi acha nitoke kidogo kwanza nihangaike hangaike labda nikapata 200 300 pale kuunganisha maisha yakaenda.
Basi sawa, ndio maana nakupenda kakaangu.
Haya bwana, wewe fanya haraka huko.
Ah.
Ulipo unauza uza vitu hapo na unachokinunua mimi sikielewi, sawa? Hizo tabia zako mimi sizielewi hapa kijijini. Kama nimeshasikia tabia zako nyingi sana. Yaani bado una pesa, unauza vitu unapata pesa, lakini bado unaingia kwenye vijumba vyako unakudoka doka vitu vya watu. Wewe utalishwa chura siku moja. Umeelewa?
Kwani wewe udokozi wangu unakuhusu nini?
Sasa unanihusu nini wewe? Nakusema kama kaka yangu, usiletee habari za kishamba shamba wewe vipi? Ndio nakwambia, sasa endelea.
Mimi nakusema mama kaka yangu.
Utakuwa panyarodi mbwa wewe. Kama ukitaka tuachane ndugu tuanze kwa maadui, utakuwa maadui. Nishakwambia.
Nitakuwa panyarodi mimi eh?
Wewe ndio utakuwa panyarodi.
Dada umeanza kunitusi.
Ndio nishakutusina kwa na kugeto kwa mara ya mwisho. Hiyo shamba ambayo umegea sasa hivi madalali waje wauze, ndio shamba lako la mwisho. Sasa endelea kuuza tena kiwango kingine. Mimi nitakufunga wewe.
Huwezi kunifunga pumbavu mkubwa wewe. Kuna uwezo gani wa kunifunga?
Kivuli changu mwenyewe kinanipa misala kila siku. Kivuli, kibuyu wewe, muhimu wewe.
Ehe, bwana hivyo nilivyoona. Kwanza mambo zenu. Poa. Wewe mbona uitikii?
Safi.
Mpaka lazimishwe. Haya kwanza tuachane na hayo. Kuna taarifa kwa mtaani inaendelea kwanza sasa hivi.
Hapo hapo sisi tumetoka huko, tumekuja nyumbani kwako.
Ndiyo.
Tumekuja kuchukua tena kwenye utupeke kwenye lile dili letu la juzi.
Ah, sawa, lakini sema mimi kuna habari nataka niwape.
Habari za nini bwana?
Jamani, unaomba kuna vibaka, mjumbe kilimkuta kitu.
Kafa au?
Kufa. Hajakufa lakini changamoto kakipata. Kabebewa mafuta ya kula na vinguo nguo mwenyewe na alikuwa anapelekewa nayo, nakwambia vimesombwa. Vijana wawili unavyo inavyosemekana. Na inavyosemekana ambaye sio wawili. Ulipo kundi.
Sasa hao itakuwa wana njaa.
Yaani kumbe una akili. Hao wana njaa.
Kwa sasa ndio hivyo, mimi hapa mimi nimwambie ili mradi niko hapa kuwatahadharisha kama wewe na hicho kisimu chako kitasombwa.
Jamani, simu kama hiko kibebo hiki.
Hiki. Unafikia hapo akienda kuuza hapo 5,000 hapo unakuwa umekosa nini? Hajakosa kitu.
Ah, hao tena wamezidi. Wamezidi.
Sikiliza, watajua wenyewe bwana. Sisi tupate mambo yetu.
Safi, kwa mimi ndo nawasikiliza.
Hebu mwambie basi tuondoke.
Kuhusu ile dili tunaenda tuende sasa hivi ujue.
Ah, kuhusu issue ya Polodi.
Ndio.
Mimi nimeenda hapo kaniambia hivi yule mzee kakataa, yani kanikatalia kwa sababu niko peke yangu. Kwa hapa tumewakuta hapa. Sasa haina budi twendeni.
Basi tuondoke nani?
Hebu weka vitu. Hey, faster. Wewe vipi? Malemba. Tulia tena malemba, tulia hapa, tulia hapa. Wewe vipi? Nini viatu? Vua viatu na unafanya viatu.
Hamna kupiga piga makelele hapa.
Ni vipi?
Bora mwana tu tujipatae mwana.
Wezi! Wezi!
Oh, bwana Mubaction.
Oh, boss.
Mambo vipi?
Niambie kiongozi.
Safi kabisa. Yaani leo naanza kufurahi kabla sijaona vitu.
Na lazima ufurahi.
Wazee wa kazi sisi.
Atulembeshani.
Safi kabisa. Mimi najua nikiuza hiki hela ya sigara tumepata. Naona umeenda kuzoazoa genge zima.
Mpaka gengeni, dukani kote mimi nimepitia, angalia mzigo mwingine uwapo.
Yaani mkuu hatujaacha kitu. Sisi tumesafisha.
Hii begi umetoa benki.
Hilo kuna nini hapo dukani, kuna mteja alilisahau hapo, mimi nikaruka nalo tu.
Wow. Safi sana kijana wangu. Zinawaka hizi
Ah, zina wasiwasi hizo.
Yaani hizo ziko fulu hizo.
au mbovu?
Hamna mkuu, sio mbovu hizo.
Umeona kazi hiyo mkuu?
Ikweli kazi. Kwa kweli vijana wangu mmenifurahisha kweli kweli, na mimi hivi ndo vitu ninavyovipenda. Sio mtu anakuja na maneno yake, vitu hajaleta, itampiga mapanga.
Mkuu, ndo maana mimi juzi ile nikaogopa sana nilivyoingia hapa jana, ulivyonipiga piga mapanga ile, nikaona leo lazima nikafanye kazi ya uhakika.
Safi sana.
Mkuu, na mwingine hapa leo.
Ulipita duka la jumla?
Mimi nimepita dukani huko nimezoa kila kitu.
Bwana, leo mmenifurahisha kweli. Na humu kuna nini?
Yaani humu kuna vitu vya kwenda.
Safi sana. Sasa mchele uko wapi?
Mchele mkuu, roba la kilo 100 mimi nimeshindwa kulibeba. Si unajua mimi mwili wangu mwembamba huu.
Unasema kweli?
Kabisa, roba la kilo 100.
Sasa wewe nilikwambia uniletee kisichana kibichi niweze kula burudani. Kiko wapi?
Mkuu, mimi mkakati wangu wa pale pale. Na nakuahidi nakuletea, tena nakuletea yule ambaye wa kwenda kabisa.
Oh, kweli eh?
Wewe kweli kabisa mkuu.
Nani ana sigara hapo?
Sigara mkuu, sigara amepata. Maki mimi pale mwisho mwisho kipindi nakimbia. Nikaona bora nimalizie hata ile sigara moja pale dukani.
Safi sana.
Yapo mkuu. Yangu ashie kabisa.
Angalia kidevu hicho.
Wazee wa kazi hapa. Wetu baba.
Mmenifurahisha nyie, hivi ndo inavyotakiwa kweli. Nyie vijana wangu wa kazi na kazi na hiyo, mbona wataka kuniangusha?
Angalia.
Ah, begi nalo limejaa mambo mengi mpaka lina.
Angalia usimwangushe mkubwa, asije akakasirika hapo tena ikawa balaa.
Sawa Mtanzania.
Unaweza kuta mtu unapitia magumu, unashindwa kujishikilia, yakikufika utatamani hata kunywa sumu. Oh, machozi, maumivu kila siku unitawala, lini takula mbivu, mwisho wa siku niishi kwa amani. Kitandawili tega tegwa tego, nijue nilipokosea. Kivuli changu umeme kinaua watu kama laya wa kushea. Ndo maana matatizo kila siku kwangu hayaniishi, kufananishwa na kivuli changu mwenyewe. So kama napenda kupitia mitihani tatanishi, misamaki na mafuta najikanga mwenyewe. Oh, kivuli changu mwenyewe kinanipa misala kila siku. Kivuli haya maumivu napitia, mwenzenu napitia. Kivuli kufa si vila cha moto nakiona mimi. Kivuli haya maumivu napitia, maumivu napitia.